Na mtazamaji, tunaendelea na Maskani tukiwa na waziri wa masuala ya kigeni Daktari Alfred Mutua. Naona tuna dakika za kuhesabu, manake japo muda mchache, lakini tutaweza kuutumia vizuri angalau kuweza kuyapata yale yote ambayo tunaweza kuyazungumza kwa hivi sasa. Kabla tuangalie nchi zetu jirani na jinsi ya mambo yanavyoendelea, kuna mabadiliko yalifanyika katika wizara yako na mabadiliko yale yakalazimisha baadhi ya majukumu yaende moja kwa moja katika afisi yake naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, kama vile kuweza kuangalia ile mikataba iliyopo, maafikiano katika lakini nikiangalia kwa makini na kwamba kuna hatari kubwa sana, kwa sababu licha ya kwamba kuna njia moja kwa moja kutoka kwao kwenda hadi katika naibu wa rais, lakini pakitokea tatizo lolote bado lawama na majukumu yako katika wizara yako. Hapa hatusubiri skando katika siku za usoni.
Unajua jambo ambalo tumekuwa na shida nayo katika nchi yetu ya Kenya ni ile inaitwa bureaucracy ama kazi kuchukua kwa muda mrefu sana. Unajua rais wetu William Samoei Ruto ana jina lingine inaitwa Jipchirchir. Inamaanisha chap chap. Unajua mimi ni wa chap chap. So utakuta kwamba mikutano ambayo tumekuwa nayo inakuta kwamba ndio mtu aweze kushiriki, na tuna zile zinaitwa MOU, makubaliano. Kama mnafanya MOU, makubaliano ya kulete msaada hapa Kenya, kulete kazi hapa Kenya, kulete investors hapa Kenya, zinashirikiana na nchi tofauti, balozi tofauti. Sasa ikiwa wewe unataka kuniona na unataka kumwona waziri pengine wa mambo ya barabara, na wewe ni balozi wa nchi fulani, utaandika barua kwetu useme naomba kumwona waziri huyu wiki inayokuja Jumatano. Tukipata hiyo barua, sisi tutamwandikia barua waziri tumwambie huyu balozi anataka kuona wiki inayokuja Jumatano. Waziri pengine atakuwa ofisi siku mbili tatu, akipata barua atarudi aseme sorry, Jumatano mimi sipo, niko safarini. Kwa hivyo waambie wachague tarehe nyingine. Haya, ikuje kwetu sisi tuandikie barua nyingine tuambie pole, waziri amesema hawezi patikana, kuna tarehe zingine.
Muda mwingi unapotea.
Waandike basi tunaweza kupata. Miezi 6 inapita na hizo ni pesa zinadidimia, inakuwa ile budget ilikuwa watu weke Kenya imeenda. Sasa tukasema hivi, mbona tusifanye kama Europa? Mbona tusifanye kama Australia? Tufanye kama Marekani, ambao balozi wa Kenya akitaka kwenda kumwona waziri fulani sio lazima apate appointment kupitia kwa foreign affairs. Hiyo ni ile bureaucracy. So siku hizi kuna mtandao, unamtumia mtu SMS, unamuuliza waziri, naweza kuona waziri anasema hapana, what about this, hapana, hiyo niko ngambo, sifanye siku hii saa 10, hapana, saa 11, wasikizane. Lakini wakishasikizana, naelewa, wakishasikizana, kuna barua mbili mimi niliandika.
Lakini huoni kuna hatari?
Niliandika barua kwa mabalozi kwambia mnaweza kwenda mkadeal na ministries directly. Baada ya mkutano tuandikie report. Lakini pia nikaandikia mawaziri nikamwambia ukiitwa na balozi akwambia nataka kukuona, ukimpa tarehe muone, niarifu mimi kabla mjakutana, na baada hiyo pia tupe ripoti. Kwa hivyo waziri akipata hiyo report, na waziri kama Duale for example ni mtu ambaye anapanga vitu zuri sana. Waziri Duale akipata mkutano, pengine anataka kuonekana na waziri wa Uingereza, mara moja anatueleza. Sisi wakati wa mkutano huo tunatuma afisa wetu, vile vile tungetuma hapo awali, anakaa kwa mkutano. Kwa hivyo sisi bado tunashiriki kwa hiyo mikutano, wanaongea, tunamsaidia waziri kuhusu mambo ambayo wataongea juu yake. Wakimaliza, ministry inatuandikia report, mtu wangu aliyekule kule anaandikia report, foreign affairs hiyo department anaandikia report. Inakuta kwamba bado the end, the result ile ya mwisho, chakula kile ambacho tungekula ni hicho hicho, lakini process ya kupika imekuwa ni fupi. Ingekuwa miezi 6, sasa imekuwa wiki moja. Tunamaliza hiyo, tuna move to the next agenda. Kwa hivyo ni kuondoa bureaucracy, sio eti tunawapa nguvu wao kuongeleshana, si eti ni mikutano ambao wati niwaambie ongeleshani mwende mkakunywe chai pamoja.
Lakini
La, ni mikutano official. Mtu anasema tungependa, mimi nataka kuona wewe waziri wa mambo ya barabara, waziri wa maji kuhusu masuala haya haya. Waziri wa maji anatuambia nimeandikiwa hapa, nimempa appointment hivi, mambo haya, tunamtumia madocument aelewe, na ndio akiwa kwa mkutano anaelewa, lakini sio lazima hiyo appointment booking iwe inapitia kwetu.
hili alikuchangiwa na utendakazi wa wizara, kwa sababu kuna mmoja atauliza, je, ni kwa sababu ya bureaucracy kama unavyosema, utepetevu ambao upo katika process nzima, Kuna watu wanaona kwamba ama labda pengine hivi viatu kwako ni vikubwa sana ambapo Waziri Alfred Mutua kwa anashindwa kuvivaa, ndio tukaona kwamba tupitishe.
No. No, mimi nilisema ni jambo ambalo litaniwezesha kufanya kazi kwa njia ya upesi na improving efficiency. Ni kama wewe unataka kupata appointment ya kumwona mtu. Ukimwongelesha huyo mtu mwambie habari yako kakaangu, nataka kuja kuona kesho. Kaka anasema kesho sipatikani, si uje wiki ijayo. Au wiki ijayo niko mbali, si tukutane Jumapili basi. Jumapili saa 6, hapana saa 6 niko kanisani, si ukuje saa 9. Mnamaliza kwa simu moja. Lakini ikiwa utampigia mtu akwambie wacha PA deal. PA anakuja anamuuliza huyu, hapana, anarudi, hapana, anarudi, hapana, inachukua muda mrefu. The end result ni huo mkutano kuwepo. Kwa hiyo mimi naangalia efficiency. Unajua mimi ni mtu chap chap. Naangalia efficiency. Kwa sababu haya utakuta kwamba tayari nilipoingia nilikuta karibu 300 MOUs zimekaa tu hivi. Unakuta kwamba Saudi Arabia na basi alikuwa ananiambia ametuma barua 35 kuomba mikutano, bado hajapata majibu. 35 letters hajapata majibu kwa sababu ya ile bureaucracy. Kwa hiyo mimi naimarisha system yangu kwenye ofisi iwe inafanya kazi, lakini nimeondoa hiyo bureaucracy. Ni kwa nini Europe waliondoa? Ni kwa nini Marekani wameondoa hiyo? Ni kwa nini Australia wameondoa? Kwa sababu hawa waliona that was a different era.
Naam.
This is, unajua change kwa watu wengine wanapinga, lakini change is inevitable. Zamani ulikuwa unatembea kwa barabara, siku hizi kuna gari bana.
Tushikilie hapo, umeweza kutoa mifano mizuri kwa nini Europa waliondoa, kwa nini tunaweza kuchukua mifano kutoka mbali zaidi na
Kwa hivyo sio jambo la ati Alfred Mutua peke yake, ati mimi ndio nimeamka nimeshindwa na kazi.
Naam.
Hapana, it's moving on with a new style in the world of diplomacy. Kwa hivyo lazima hata sisi tukiwa katika diplomasia we adopt to the new styles and movements for the improvement of our people.
Kabisa.
Umeelewa? Unajua kulikuwa ile dance ya twist. Siku hizi kuna dance tofauti.
Nimekusoma.
Usiende mkutano watu wanazaa dance ndombolo, watu wana dance rock na huko hapo wanafanya twist kwa sababu hiyo ni watu walikuwa wanafanya twist.
Lazima tuweze kuenda na mabadiliko yanavyokwenda. Tunaweza kutoa mengi mazuri kutoka nchi nyingine kuweza kuiga, ambayo ni jambo zuri, maana kwa dunia lazima uweze kuiba.
Yale mazuri, yale mabaya tunaacha, yes.
Vipi tumeweza kushindwa kuweza kutimiza ndoto yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Unajua ukiangalia historia, swali nzuri sana ndugu yangu. Historia ya Afrika Mashariki ilianza wakati ndugu zetu Obote, marehemu hayati Obote, hayati Kenyatta, hayati Nyerere waliungana. Ikakuja ikasambaratika hapo kidogo, ikatengeka. Tulikuwa pia hata na ndege zetu za East African na Airlines zikatenga katika ile kasumba ambayo tulikuwa tumepewa ya wakoloni ya divide and rule. Tukawa border zimechorwa kule Berlin, wazungu walikaa chini wakagawana mali yetu. Francis Muthaura aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma, Ambassador Francis Muthaura alikuwa Secretary General wa kwanza wa kule East Africa wakati tulijaribu kuirudisha tena community, na tumeirudisha vizuri. Hivi sasa mikutano iko kule EALA, unasikia watu wanatuma MP EALA, inaendelea vizuri. Mpango wa integration is on the way. President waliopo sasa, President of Uganda is very supportive, President of Kenya is very supportive, President Uhuru Kenyatta alikuwa very supportive, William Ruto even more supportive, President Kagame is very supportive, wote wako very supportive. Tulikuwa na shida kidogo na Mheshimiwa marehemu hayati Magufuli ambaye alikuwa policy zake zilikuwa more inward than outward, lakini naona Mama Suluhu is very supportive of a body of East Africa that can trade and work together. Wakati tuliingia kwenye serikali yetu tulikuta kwamba kulikuwa na about I think seven, zilikuwa about 47 or 50 issues za kudeal between sisi na watu wa Tanzania. Tumezipunguza, zimebakia 17. Trade inaendelea. Kwa hivyo East African integration is on the road. Utaona ya kwamba actually we are doing so well, tumewalete DRC kwa East Africa. We are doing so well, Somalia wameomba waingie East Africa. Sasa tunaangalia vile wataweza kuwa integrated. We are doing so well, Ethiopia wametuambia na sisi je, mnatuacha nje, waingie East Africa Community. Kwa hivyo hakuna shida, tuko katika ule mlengo wa kuungana, tukijua kwamba sio tu jumuiya ya kuungana tu culturally, ni kuungana pia kibiashara na kuungana pia ndio kutengeneza pesa na kuleta amani katika maeneo yetu kwa njia ambayo inafaa.
Na bila shaka nasema kwamba jitihada zipo, labda huenda tukaona ile ndoto ya kwamba za kuwa na soko huru, tukawa na sarafu moja siku za usoni, masuala kama hayo, lakini kwanza
Hiyo sarafu moja inakuja sarafu moja, hata kuna team tayari zinaangalia kuhusu having one currency for our region.
inakuja.
Lakini tujue kwamba kuna mambo mengine pia. Kuna soko kubwa la SADC, South African area. Utakuta kwamba Tanzania ni members wa hapo na members wetu pia, tuangalie hiyo soko. Kuna soko la COMESA Tunahusisha nchi zingine. Tunataka kuangalia troika, nchi za COMESA, SADC na East Africa tuungane iwe a bigger market. Lakini isitoshe kuna ile inaitwa Africa Continental Free Trade Area. Bara letu lote la Afrika kuweka one trade area. Unakuwa soko lako ni 1.2, 1.3 billion people. Soko la Afrika. Tunaweza kuuza chakula Kongo na kula Kenya.
Sema kitu.
Tunakuza chakula, mafuta yanatoka Nigeria yanakuja Kenya. Tunakuwa sisi wa Afrika tunakuwa one body kujitekeleza. Hiyo ni mambo ambayo tume ratify, tunaangalia inaanza kukua. I'm telling you, Africa is the next frontier. You know?
Shikilia hapo, utazungumza kwa kirefu. Shikilia sana Bwana Waziri Alfred Mutua, utazungumza kwa kirefu. Nataka nikupe nafasi taswira upate wa Kenya wanasemaje kutoka sehemu tofauti tofauti na masuala ambayo tunayajadili hapa studioni. Crispin Otieno naanza naye kutoka maeneo ya Kisii kule aweze kutufahamisha mengi kuhusiana na mada na lile ambalo wananchi wa Kisii wangependa waziri alifanyie kazi.
Naam, shukran Rashid. Niko katika mji wa Kisii ambapo hapa nilipo nipo tuna wananchi kutoka matabaka mbalimbali. Kuna wale ambao wako na maswali chungu nzima kwake waziri anayesimamia masuala ya nje, na vile vile tuko na mawakala ambao wamekuwa wakishutumiwa na watu hususan wale ambao wanapata matatizo wanapofika kule mataifa ya ugaibuni. Nataka tukusikiza kutoka kwao. Kwanza nikianza nawe, utatuambie tu unaitwa nani, kisha utuambie tu wewe umekuwa kama mojawapo wa mawakala na vile vile umekuwa ukiishi kule Saudia kwa takriban zaidi ya miaka 7 ulivyotuambia. Hebu tuambie tatizo huwa iko wapi wakati Wakenya wanafika maeneo hayo kujitafutia ajira?
Kwa majina anaitwa Triza Akama. Mimi ni Mkisii, nimekaa Saudia miaka 7. Nilikuwa huko miaka 7. Mimi nilifaidika kutoka huko, lakini shida ya Wakenya saa hii ni maagents kutofuatilia wasichana wakiwa na shida. At the same time kuna agents wamefungua agents lakini hawafanyi vile inahitajika na license kupeleka wasichana, ndio hao wanateseka huko. Yeah. Mostly tuseme kwa saa hii visa mingi inakuja kulingana na hao Wakenya wanaenda nchi za Uarabuni, yaani mtu sio msome vile hakusoma na elewi Kisungu because Arabs they speak Arabic na waelewi, wengi hawaelewi Kisungu na sisi kama Wakenya hatuelewi Kiarabu. Hiyo ndio shida inatokea. Wasichana wengi wakituma pesa, maybe mtu anauliza unatoka Uganda, yeye anasema yes because hajielewi.
Alafu kuhusu masuala ya utangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, labda ungependa labda tusi ama wizara ambayo inasimamia masuala ya kugeni, ni vipi ambavyo inaweza boresha uhusiano katika mataifa ya Afrika Mashariki?
Okay, sana sana kufuatilia hii kitu like nao tuko na ndugu yetu Mutua mwenye anasimamia foreign affairs. Mimi kama mtu mwenye nimekaa Gulf na niko na experience, afuatilie wasichana wetu. At the same time Warabu waongeze wasichana salary. Hiyo ndio kitu ya maana sana, na wafuatilie hao wasichana vile wanaishi because most agents wakifukisha msichana hawafuatilie hao wasichana. Yeah, na salary waongezwe salary.
Kwa majina naitwa Valentine Orare MPS. Mimi ni mkaaji Mkisii hapa na nimewahi kuwa nchini kule nchi mbalimbali. Hasa nilikuwa mwanariadha wa zamani na bado nakimbia hadi wa leo. Swala langu kwa Alfred Mutua ni kwamba kuhusu mambo ya visa katika embassy yetu ya Marekani. Unapata kwamba kuanzia mwaka huu kwanza, watu wetu ambao ni wanariadha wasafiri, na kama sasa kunakuwa na mbio mingi kule nchini, ndio wanatengeneza pesa pale, alafu wanaleta kuinua uchumi wetu hapa nchini Kenya, lakini embassy imefungwa hadi wakati huu. Ukijaribu kuingia kwa mtandao wa embassy unapata kwamba embassy imefungwa hadi mwaka wa 2024. Tunauliza, je, wewe kama msimamizi na wa wizara ya uhamiaji, mbona inakuwepo namna hiyo kwamba Mkenya anachukuanga mwaka mzima kusafiri nchini Marekani? Na jambo la pili, ningependa mwenzangu aliongezee kwamba kuhusu mambo na fedha zile ambazo tunalipa kule embassy zinaenda wapi?
Asante. Aha.
Hebu hata tuambie tu, wewe pia tuelezee tu jinsi ambavyo ulipofika kule embassy ulikuwa unatarajia nini na ni vipi ambavyo Kenya inaweza boresha masuala yake ya kigeni?
Mi naitwa Benson Wako, ni mchungaji na nimehudumu hapa Kenya kama mchungaji na nimeshaenda embassy ya Amerika kwa mara ya pili, na mwaka uliopita mwezi wa 11 ndio nilikuwa. Naomba serikali ya Kenya iangalie sana, there is what we call the fee ambayo inalipwa embassy ni juu sana, na hata unapofika embassy, hata they don't ask you any question, you just appear, then they have taken your money, and that is a bad thing. Nasema ya kwamba when we are filling the forms that we are also booking for the embassy, it is good Kenya ipate kuongea ama kusimama pamoja na embassy ya Marekani, wajue ya kwamba when you are denied a visa, your money must be deducted a certain percentage urudishiwe, kwa sababu you just appear over the counter na wanakwambia kwamba you don't qualify. Kitu kingine ninaomba Kenya ipate kujua kuhusu hii embassy ya Marekani, hakuna haja pesa zinawekwa mingi, tunatoshwa pesa mingi kwa embassy na Wakenya they are not given the visa. Hasa mambo ya sababu mtu kwenda Marekani akona sababu. Siwezi nikawa hapa nchini Kenya, mimi nikazaliwa Mkenya, wanafikiria Wakenya wanao apply to go to America eti ni watu wanaotoroka nchi yao, eti kuna maisha magumu. Sisi tuna sababu, Mungu alituweka hapa Kenya. Hatutoroki nchi yetu, tunapenda nchi yetu. Let the American know that we love our country. We are not running away from our country. When I go to America, I have a reason why I should go there and what I'm going to do there. Then I must come back to see also my family and other things. Kwa hivyo Wakenya wasichukulie, Wamarekani wasichukulie Wakenya kama watu wanaotoroka, watu masikini. That's a bad thing. That's a bad impression.
Finally.
Asante sana. Ulivyosikia hapo Rashid, ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa mji huu wa Kisii wakielezea tu changamoto ambazo wamekuwa nazo na vile vile jinsi ambavyo wangependa serikali kuimarisha idara ya masuala ya nje. Kwa hivyo tutakuwa tukielekea hadi kaunti ya Meru tuweze kusikia wakazi wa Meru wanazungumziaje kuhusu mada kuu yetu ya leo. Kwako Gregory kutoka Meru.
Kwa Otieno kwa kule upande wa Kisii. Hapa kaunti ya Meru ni kaunti ambayo sana sana inajulikana katika biashara na ina wengi ambao wanaenda kule nje ya nchi katika masuala ya ajira tunayozungumzia siku ya leo kule nje ya nchi. Labda niweze kuungana na yule msimamizi wa biashara hapa kaunti ya Meru tunapozungumzia masuala ya uajiri nje ya nchi. Kwako kama mwanabiashara, wale wameenda kule kutafuta pesa, kutafuta kujijenga, labda ni hisia gani inakuja kwa masikio kwako?
Asante sana. Mambo ya kwenda nje ni kwamba ni vizuri vijana waende kwa sababu hakuna kazi Kenya, lakini wakienda nje huko ni vizuri pia serikali ifuate. Tuko na balozi, tuko na watu ambao wanastahili kuangalia ya kwamba mahali vijana wanaenda iko uhusiano fulani na serikali hizo, ndio wakienda huko wasiende kuteseka. Tumeona wengine Saudi Arabia wanaenda wanakuja wakiwa na wamekufa, wengine wanapotea huko, wengine wanakaa kwa streets. Kwa hivyo tunasema ni vizuri kwenda, ni vizuri kwa sababu hakuna kazi, lakini wakienda na wapelekwe na wale watu ambao wanajulikana sana sana. Watu wengi sasa wameanza kutengeneza kampuni za kupeleka watu nje. Wapeleke watu nje ni sawa,
Labda nyinyi kama wanabiashara, labda mnapozungumzia ile miungano ya wanabiashara na wafanyikazi, labda mnashughulikia labda wale pia wanaenda kule nje ya nchi.
tunawashughulikia na tunasema mambo ya watu wote wanaenda nje, ile kampuni zinawapeleka inastahili wawe members wa business wa Chamber of Commerce, ili tuwajue na tujue wako credible, kwa sababu tuko na kampuni zingine pia zinadanganya watu ya kwamba watawapeleka nje, wanachukua pesa zao na hiyo pesa inapotea. Tuko na conmen kwa hiyo sekta. Kwa hivyo tunauliza serikali iregulate, wacha wale ambao wanapeleka huko kwanza wajulikane na Chamber of Commerce, wajulikane na biashara, huyu anafanya biashara ya kupeleka watu huko, na tumregister kwa ofisi yetu, ili wakati anafanya kazi tutakuwa tunajua yule ni credible, si wale wengine ambao wanakuja wanabeba briefcase, mtu anasema mimi napeleka watu, na akipeleka watu wengine wanasmuggle watu, wanapeleka watu na kutupa nje huko. Kwa hivyo ni vizuri serikali iangalie, we have some regulations Ili tuwe na some boundaries ya kupeleka watu nje.
Asante sana. Labda tuweze kupata hisia za mwingine, labda kwako, wito wako pale studio tunaye waziri wa masuala ya nje ya nchi. Labda ombi lako kwa serikali kuhusu masuala ya ajira na kule nje ya nchi, labda ni wito wako ni gani?
Nasema asante sana kwa swali hilo ambalo tumeweza kuulizwa. Haswa vile tunasema ni ya kwamba wale watu ambao wanaenda nchi za nje ni jambo mzuri, kwa sababu wanaenda kutafuta mambo ya kazi kule, wanatafuta unga yao huko. Lakini vyenye tunasema ni ya kwamba serikali iungane na wale ambao watu wanaenda, kabla watu hawajaenda kufanya kazi huko, government make sure ya kwamba iko na taratibu ili mtu anapoenda kule anakuwa mtu ambaye anajulikana, mtu wetu anajulikana ya kwamba ako nchi fulani, ili wakati ataenda pale akianza kupata janga pale ama akipata jambo fulani kule aweze kuwasiliana na ambassador wetu. Na I think that is the best method, kwa sababu ambassador wetu ule ako nchi ile ni kuwakilisha nchi yetu. Asante.
Labda kwa kifupi, naye kijana mmoja hapa, unaposikia kwamba kuna ajira kule nje ya nchi, labda pia wewe ungependa kwenda kule nje, lakini hisia zinapokuja, tunapojua zile stories zinatoka, zile hadithi zinatoka kule nje ya nchi, labda zinaathiri vipi wewe kuamini kwamba kunazo ajira kule nje na za kuaminika?
Kwa majina naitwa Titus Mutu katika jimbo la Meru. Kwanza ninaposikia kwamba kuna ajira mle nje, kuna hofu, manake wengi tunasikia kwamba wanapoenda kule wengine uteswa, wengine uawa, wengine ukatakatwa. Na kwa hivyo hata ambapo tunapatana vijana wengine, kijana akikuuliza, je, kuna nafasi yoyote ile ya kikazi, namuelezea hamna, sababu hata kama unaijua unahofia uende umconnect na wale watu, kisha yule mtu apate yale majanga ambayo anayopata kule. Na mimi ombi langu kama kijana ni kwamba serikali inapokubali watu wachukue pasipoti na visa, inajulikana ni akina nani na wanaenda wapi. Ni vizuri kukuwe na majina yao watu wote wanaenda wapi na wanafanya kazi gani na siku zao.
Naam, shukrani sana. Shukrani sana. Basi Rashid, kama ulivyosikia, basi hiyo ni hisia za wale wanabiashara na wakaji wa huu mji wa kaunti ya Meru kuhusiana na zile nafasi za ajira kule nje ya nchi, na labda niweze kurejesha kwako studio Rashid, tuweze kuendelea na mada. Jina langu ni Gregory Murithi.
Naam sana Gregory Muridhi, Crispin Otieno, Kisii na Meru tumeweza kupata maoni, na kwa kweli ukiangalia watu wanafuatilia na watu wanaumia. Na nafikiri kwa haraka haraka tukianza na Crispin, kabla tuende kwa Meru. Crispin amezungumzia hoja moja, ni kwamba hata katika hizo milki za Kiarabu ambapo dada zetu wanaenda, mshahara wa kweli si wa kuridhisha ikilinganishwa na kazi ambazo wanazifanya. Tukianzia hapo kabla tuzungumzie swala zima la visa.
Unajua, nimefurahi sana kumsikiza dada Triza, Mama Triza akiongea kuhusu maisha yake. Na yeye mwenyewe akasema amefanya kazi hapo na shida ni agents. Vile tulikuwa tunasema sisi, shida ni agents. Na pia shida ni lugha, wasichana wanaenda bila kuwa wamefunzwa vizuri, jambo ambalo tumelikalia chini sasa, tuna taking care of it. Lakini pia mishahara, kuna ile labor agreement. Jambo ambalo linanifanya nisikie vibaya sana kwamba juzi nilikuwa kwa parliamentary committee, wakaniuliza kwa nini hamharakishi labor agreement na Saudi Arabia. Nikasema ni kwa sababu utakuta kwamba wewe ukitoka hapa kama daktari ukienda Saudi Arabia, sema wanakulipa seme kwa mfano 200,000. Utakuta mzungu ametoka Europa ama Marekani ambaye hajasoma kama wewe analipwa nusu milioni ama milioni nzima. Unalipa fraction eti kwa sababu wewe ni mweusi umetoka Afrika, kwa sababu hatujakuwa na ile labor agreement nao. Kwa hivyo vile tunafanya hivi sasa, tunafanya ile negotiation, ndio Mkenya anayefanya kazi alipwe sambamba na mtu mwingine anayefanya kazi, ijalishi ametoka nchi gani. Kazi ni kazi, kupika ni kupika, kuendesha gari ni kuendesha gari, kufanya accounting ni accounting. Huo ubaguzi uweze kutolewa, kwa sababu tumeona sana haswa nchi za Kiarabu. Hata mimi mwenyewe nilifanya kule Dubai, nikajikuta kwamba ule mshahara mimi napata kwa sababu passport yangu ni Kenya imepungua kuliko ile Marekani ambayo nimesoma kumliko, na tunafanya kazi ile sawa sawa sambamba. Kwa hivyo ni hizi labor agreements ndio zitaweza kuimarisha. Mzee Orare pia ameongea kuhusu mambo ya visas. Mimi jambo ambalo nakazia, nitaita mkutano mwingine na balozi wa Marekani na wengine, tunaweza kuandikia barua tuambie mikakati ambayo wameichukua kutoka hapa mpaka kule kuimarisha kwamba hii system badilika. Nimeongelesha Blinken, nimemwandikia barua kumkumbusha yale mambo ambayo tuweza kuongea na yeye ndio tuweze kukazia.
Na pia wamezungumza hapo kwa visa, labda kufafanua, pia wamezungumza kuhusu masuala ya ada inayotozwa.
Aha, nimemsikia ule Orare pia akiongea kuhusu ada hiyo. Hiyo utakuta kwamba ni zile fees American wameset, sio za Kenya peke yake, ni nchi zote. Ukienda kule ukiwa umetoka UAE, Ukiwa umetoka Australia, ukiwa umetoka nchi zingine na una apply American visa, hiyo ni ile set standard wameset kwa nchi yao.
Na je, kama imekataa pesa hazirudi? Umesikia kina Orare?
According to their application ni kwamba it is an application fee non-refundable, lakini ni jambo ambalo nitaweza, ni jambo nzuri wamesema kama hujapata hiyo visa basi part of that money should come to you, lakini wanasema kwamba hii visa ndio hiyo process ya kukunyima visa imelipia, ama process ya kukupa visa imelipia. Kwa hivyo the money has already been taken by that process.
Naam.
Reverend Ben ameongea vizuri sana kuhusu mambo ya fees pia na pia kwenda kutengeneza pesa. Ndio mimi nataka Wakenya kutengeneza pesa. Unajua hapo awali hakuwa na ministry ya diaspora, na pia Gregory pia amemwita mtu mmoja huyo mzee akaongea kuhusu wafanya kazi fanye kazi na serikali ishughulikie. Tuko sasa na department ya diaspora, na mimi naomba Wakenya, ukifika ng'ambo tafadhali jiandikishe, tujue mahali uko.
Naam.
Embassy yetu ni kukuchunga ukiwa mgonjwa, ukiwa na shida, pengine unataka kutuma ujumbe nyumbani, ukiwa na shida kama kule Sudan, tujue uko wapi tuweze kukuokoa. Unaelewa? Unakuta nchi zingine wanajiandikisha. Kwa hivyo ule wakati ambao serikali ilikuwa inawaanda Wakenya, kuwaumiza Wakenya, hapana, tuwasemi sisi ni kukuchunga, jiandikishe, tuwe pamoja nawe. Wengine wakaongea kuhusu wengine wanaenda kule wanakufa kiholela holela na mambo kama hayo, treatment kama nimesema kwamba ukitoroka kazi yako
Na uingiliaji wa yule balozi aliyekula. Maana kuna wakati mwingine mtu anahangaika, tuna balozi wetu ambaye yuko katika hiyo nchi.
Lakini unajua shida ni kwamba huyu mtu ambaye anahangaika hatumfahamu. Hata mtu akipiga simu asema Mkenya fulani amehangaika, tunaangalia kwa internet, si kwa internet, kwa record zetu hatumfahamu. Hatufahamu yuko wapi, yuko na nani. Unakuta kwa watu wanateseka kwa sababu ukitoroka kazi ulikuwa unaifanya kama ya nyumbani, uende mahali pengine uugue, we utaki kwenda hospitali. Unakuta mtu anasema niko hapa naumia, lakini haumuoni akiumia akiwa hospitali. Kwa nini? Akienda hospitali watamuuliza jina lako, watakuta yeye aliingia akatoroka. Kwa hivyo watakutibu, lakini watakurudisha nyumbani. Na hata kurudi nyumbani anakula tu Panadol hapo nyumbani, anakuwa mgonjwa mpaka anafariki. Wengine wakifariki tunashirikiana. Na mimi kumekuwa hamna hiyo diaspora. Nienda kule nikamwambia hapana, kazi yenu kama mabalozi ni kuwachunga Wakenya. Na sawa wanafahamu. Jambo lingine ambalo wameongea ni hizi, unajua remittances, tunataka watu wafanye kazi tupate pesa hapa nyumbani za kuendeleza kujenga nchi yetu ya Kenya. Na tunataka kuwatafutia watu kazi. Mimi nataka kusema hivi. Wakati tunatafutia watu kazi, sisi hatutaki ati serikali inaenda kupata kazi. Serikali iweze kupata kazi ikupatie. Sisi ni kufungua njia ndio uweze kuapply upate kazi. Ni kama vile scholarships. Mimi natafuta scholarships kila mahali. Natafuta scholarship. Nilienda kule Algeria nikapata 200, tunapata zingine na tutatangazia wa Kenya na tutachapisha kabisa. Iwe ni mtoto wa maskini, mtoto wa tajiri, uapply hizo scholarship kwa relevant embassies upate. Haijalishi baba yako ni nani, mama yako ni nani, anafanya nini, bora ukuwe qualified upate scholarships. Ni wakati tulisema vile. Nirudie tena, Rais wetu William Ruto alisema kabisa serikali yake mtoto wa maskini, mtoto wa tajiri watakaa meza moja wapange maslahi ya Kenya. Scholarship sio ya wale wanajulikana peke yake, ni ya watoto wote. Ukiapply utapata. Kwa sababu unajua processing, mimi nimesema sitaki processing ya visa ya hizo nini hizi scholarship ifanywe ni Ministry Education ama ministry yangu.
Naam.
La, nataka ifanywe na ubalozi ambao utaweza kuwachagua watu scholarship. Kwa sababu hao balozi hawana hii kasumba ya Mkamba mwili, Mjaluo mtatu, nini nini, huyu ni wa mheshimiwa fulani apewe, huyu ni wa katibu fulani apewe 5. Hapana, watamwangalia huyu kijana amehitimu, haijalishi baba yake ni nani, ametoka wapi, apate scholarship vile ilivyokuwa miaka 60 na 70.
Shikilia hapo mzee.
Usawa kila mambo.
Shikilia hapo, asante sana waziri.
Na mwisho ni kusema kwamba Titus ameongea kuhusu
Utakuja kufafanua.
shida za mambo hayo.
Naam.
Nataka kumwambia kwamba Wakenya wanaoenda ng'ambo sio watu wanateseka. Mimi nimeishi ng'ambo miaka 15. Nilikuwa diaspora mimi, sikuteseka. Kwa hivyo sio wote, umeelewa?
Sema kitu. Sema kitu. Tutakuja tuzungumze kwa kirefu zaidi katika sehemu yetu ya kumalizia mahojiano, maana bado kuna hoja kama 3-4 muhimu tungependa tuzizungumze na waziri. Na asante sana, maana ukiangalia ameweza kujibu wote waliweza kuchangia kutoka maeneo ya Meru na Kisii, na ndio lengo letu kuja kusikiza kauli za wananchi. Tarudi baada ya muda usio mrefu.